Ni wiki yetu ya tano sasa tangu tuanze kujifunza somo letu, jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Lengo kubwa la somo hili tulitamani tuone au tujifunze kupitia neno la Mungu makosa ambayo wenzetu waliyafanya yakaandikwa katika Biblia yakasababisha kuondolewa katika lile kusudi ambalo Mungu alikusudia juu ya maisha yao. Na mfano wetu wa kwanza kama somo letu linavyosema ni kwenye kitabu kile cha Mwanzo, mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa kuna mambo kama sita hivi tumejifunza. Sitakuongezea lingine leo kwa sababu tunamalizia kwa misa, lakini natamani tufanye summary fupi alafu tuingie kwenye misa ili nikukumbushe tulitoka wapi na nini tunaenda kufanya leo. Kwa hiyo sidhani kama nitaongeza kitu kwa muda ambao tunao. Nikisema nifundishe maana yake nitabidi nianze upya. Kwa hiyo nafanya summary fupi tu, tunafanya mapitio la somo letu. Kama uliandika unaweza ukafungua tangu ile siku ya kwanza, tupitie pamoja alafu nikukumbushe machache. Nitakazia yale ambayo natamani niyakazie. Kwa hiyo kama ulifika tukazie machache. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Tumeshajifunza mambo sita. Yako mengi. Tungeweza kufika mpaka kwenye mti wa msalaba, tungeweza kufika huko. Lakini naamini tuyafanyie kazi kwanza haya machache ambayo tumeyapata, alafu Mungu akitusaidia tunaweza kuendelea wakati mwingine. Jambo la kwanza nilisema tuelewe kwamba kila mtu aliumbwa kwa kusudi la Mungu, si kwa bahati mbaya. Jambo la kwanza tulisema kila mtu aliumbwa kwa kusudi la Mungu na sio kwa bahati mbaya. Na hizi mkazo wake tuliupata kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza aya ya 4 na ya 5. Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Jambo kubwa ambalo tunajifunza hapa, kumbe Mungu wetu anatujua kabla hajatuumba. Kwa hiyo kumbe anapotuumba uwaga anakuaga na kusudi la kutuumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini umeumbwa mama na sio baba? Kwa nini uwe baba na sio mama? Kwa nini usome? Kwa nini usisome? Kwa nini uko namna ulivyo? Uwe na uhakika Mungu anavyotuumba anakuwa na kusudi. Sasa tuelewe hivi kwamba hatujafanywa kwa bahati mbaya, hatukuumbwa kwa bahati mbaya. Haijalishi mazingira tuliyozaliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haijalishi tumetoka kwenye mazingira gani, hata kama ni ya shida, hata kama ni ya tabu, hata kama ni mazingira ambayo yamkini hayakutarajiwa, lakini uwe na uhakika Mungu alikujua kabla hajafanyaje? Hajakuumba. Tuliona pia Efeso sura ya kwanza aya ya 11 na ile Rumi sura ya 8 aya ya 28 hadi 30. Jambo la pili tulisema kabla Mungu hajatuumba alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Ni jambo la pili la muhimu sana la kulifahamu. Kabla Mungu hajatuumba alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani alishamaliza Mungu. Maana yake kama alikuumba kuwa mwalimu, uwe na uhakika alishakuandaa tangu hajakuumba. Halo? Alishaweka ndani yako kila kinachohitajika kikusaidie kwenye kile ambacho ametaka ufanye. Na hii ni kuongezee. Nilisoma siku moja kwenye Ezekiel. Ezekiel, ngoja nikusomee kidogo. Nadhani ni 28. Ngoja nikusomee kidogo. Anamzungumza pale, Biblia inasema Shetani anazungumzwa hapa kwenye Ezekiel 28. Sasa nikuonyeshe hapa jambo moja ambalo linaweza likakusaidia au litatusaidia wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ukisoma Biblia Pale chini kwenye ufafanuzi, kama una Biblia za Kikatoliki, Biblia inaongea juu ya shetani, si ndio wapendwa eh? Inaongea juu ya shetani. Sasa sikiliza, nikusomee maneno machache alafu nikuunganisha na hii pointi niliyokueleza. Inasema hivi: mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu na uzuri. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, hakiki ya makuti, manjano, alimasi, zamarajani, shohamu, yapsi, yakuti samawi, zumaridi, baharamani, dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako. Sikiliza hapa mwisho. Anasema kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Nirudie tena hiyo point eh? Anasema hivi, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile uliyoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi tunajua kwamba Ibilisi au Lusiferi alikuwa ni malaika wa sifa, si ndio wapendwa eh? Alikuwa ni malaika wa nini? Wa sifa. Maana yake kazi yake mbinguni ilikuwa ni kumsifu nani? Sasa angalia hapa inasema hivi, kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Umeipata hiyo? Yaani wakati Mungu anamtengeneza Lusiferi kwa ajili ya sifa, vile vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kumsifu Mungu, Mungu alivitengeneza tangu anamuumba. Haleluya, haleluya. Kumbe hata na sisi huo na uhakika, Mungu alitutengenezea kila kitu tangu anafanyaje wapendwa? Anatuumba. Unajua mimi nimekaa nikatafakari somo hili. Mimi habari ya kufundisha fundisha, unajua sijaanza leo. Tangu nikiwa shule ya msingi. Tumsifu Yesu Kristo. Tangu nikiwa shule ya msingi nilikuwa nafundisha na nimesaidia watoto wengi sana kujua kusoma miaka ile wakati mimi nasoma. Yaani wazazi wengi wale wa majirani walikuwa wananiletea watoto wao, na nilikuwa nikikaa na mtoto asipoelewa hata elewa hata darasani. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wakati nachukua masomo ya sekondari nilikuwa hivyo hivyo. Mwalimu alikuwa anaweza akafundisha, wanafunzi hawajaelewa, hasa hesabu nilikuwa napenda sana. Wanafunzi hawajafanyaje? Mwalimu akitoka, mimi naenda kushika chaki na wafafanulia na wanaelewa. Kwa hiyo kumbe kazi ya kufundisha Mungu alishaniandalia tangu ameniumba. Sisi tunaelewana vizuri wapendwa eh? Yaani mimi kwa kweli sijaenda mahali kusomea. Kuna siku niliombwa vyeti niligoma. Kaambiwa, Zakaria, hivi umepitia seminari? Kaambia ndugu yangu hata mlango usiofaa. Hata mlango usiofaa. Lakini nataka nikwambie ukweli, haijalishi mazingira tuliyo nayo. Kila kitu Mungu alishakiandaa ndani yetu. Halo? Nikakutolea mfano. Na mimi nimesoma na hawa watu. Kuna ndugu yangu mmoja yuko mpaka leo, hata jana juzi nilikuwa naongea naye. Mtoto wa shangazi yangu. Yaani darasani alikuwa zero. Alikuja kusaidiwa kusoma akiwa darasa la 5 au la 6. Ndio mwalimu akabidi wamtoe kwenye darasa after walikuwa wengi wengi, walichukuliwa yale mazezeta majinga majinga yale ambayo yamefika huku mbele hayajui kufanyaje? Wakachukuliwa wakawekwa mahali. Kwa hiyo akatafutiwa mwalimu akawa anawasaidia ili wasiondoke shule ya msingi hawajajua kufanyaje. Huwezi amini, akapambana hivyo miaka sijui miwili ile, akamaliza la 7, akapata alichopata, lakini sasa hivi ni mfanyabiashara, ana hela ambayo mimi sina. Sisi tunaelewana vizuri wapendwa? Kumbe Mungu alimnyima akili za darasani akampa akili za kufanya biashara. Sisi ambao tulikuwa tunaongoza darasani na kufundisha wengine, tunakanyaga mavumbi huku. Yeye anatupa lift. Safi. Kila mtu Mungu amempangia njia yake. Kwa hiyo hata nataka niseme na wazazi mlioko hapa, hata kama toto lako lijinga namna gani, usilikatie tamaa, litakuja kukuokoa siku moja. Mimi nataka nikwambie tena, katoa na sadaka ya shukrani, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtoto. Maana kuna wazazi ambao wameua vipawa vya watoto kwa sababu ya kuwakatisha tamaa. Hivi hili toto limetoka wapi? Yaani unamsemesha maneno mabaya mpaka mtoto mwenyewe anajikataa. Kumbe ungemtia moyo hata kama ni zezeta, lingekuja kukusaidia hivi.
Hata Mungu anamuumba, alijua huyo mtoto ataishije. Hata kama unaona darasani hana akili. Akikuletea sifuri, piga magoti muombe, mwambie mwanangu nakushukuru kwa hii zero, Mungu akakusaidia utoke hapa. Haleluya, haleluya. Usimuite taira mbwa, unamharibu tu. Au utaharibu kile kitu kizuri ambacho Mungu ameweka wapi? Ndani yake. Kwa nini Mungu anatuandalia mazingira? Tulisoma Mwanzo sura ya 2 aya 8. Inasema hivi, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sikiliza hiyo point. Bwana Mungu akapanda bustani. Mungu alianza kupanda kwanza ni nini? Nini? Bustani. Afu baada ya kumaliza kupanda, Biblia inasema akamweka ndani yake huyo mtu aliyefanyaje? Aliyemfanya. Maana yake akumfanya kwanza mtu, alimtengenezea kwanza nini? Bustani, ili kuhakikisha huyo mwanadamu atakayemfanya hapati shida yoyote. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Jambo la tatu tukasema ni lazima kujua kila mtu ana Edeni yake. Yaani haukuumbwa tuje tuteseke tu hapa duniani, hapana. Lazima kujua kila mtu ana nini wapendwa? Ana Edeni yake, ana bustani yake. Naposema Edeni maana yake una mazingira mazuri ambayo Mungu aliyokuandalia kabla hajafanyaje? Hajakuumba. Na pia ana mazingira ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hilo ni la kuelewa. Tuliipata wapi? Mwanzo sura ya 2 aya 9. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Aliyefanya huu mti ni nani wapendwa? Ni Mungu, sio shetani. Huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni Mungu mwenyewe aliyefanya. Sasa maana yake ni nini? Tukasema anaposema mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake kwamba katika kulitumikia kusudi la Mungu kuna mambo ya kufanya na mambo ambayo sio ya kufanyaje wapendwa? Ya kufanya. Sasa yale mambo ambayo sio ya kufanya ambayo ni kama onyo, kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu ameita ni mti wa ujuzi wa mema na ukitaka kuelewa fundisho hili vizuri, nikasema soma Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 396. Utapata hilo fundisho vizuri sana. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 396 inafundisha vizuri sana juu ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake ni nini? Anasema ni onyo ambalo Mungu aliwapa wanadamu. Lakini nikasema kwenye onyo hili au kati ya yale ambayo Mungu anakataza tusifanye, ndani yake kunatoka mahangaiko moyoni, maumivu mwilini, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Maana yake tukifanya yale ambayo Mungu ametukataza tusifanye, kwanza tutapata mahangaiko moyoni, ndio mahali tunaanza kuanza kupata mahangaiko, maumivu na kifo cha kiroho na kimwili. Mwanzo sura ya 2 aya ya 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini tunajifunza somo hili? Nikasema hivi, yule nyoka, mazingira yale ambayo yalikuwa kwa Adam na Eva yako mbele yetu hata leo. Yale mazingira yale yale yako mpaka leo. Kwa hiyo lengo la kujifunza, lazima tujifunze kutokana na makosa ya wenzetu, ili sisi tusifanyaje wapendwa, tusiarudie makosa yao tukapoteza Edeni yetu. Wakorintho wa pili sura ya 11, waraka wa pili Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 3 inasema hivi, lakini nachelea. Ukisoma Biblia Kiswahili cha kisasa, Paulo anasema hivi, lakini naogopa. Yaani hiyo nachelea maana yake nafanyaje? Naogopa. Lakini naogopa kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Paulo anatuambia anaogopa. Kwa nini anaogopa? Anasema kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo, mkauacha utakatifu. Halo? Kwa hiyo Paulo anatuambia hapa, yule nyoka ambaye alimdanganya Adam na Eva yuko mpaka leo, mpaka sasa hivi. Kwa yeye mwenyewe anasema naogopa. Pamoja na kwamba mmepata habari njema, pamoja na kwamba Yesu alitukomboa, alituondoa kwenye mateso, lakini bado tunaogopa. Kwa nini? Yule nyoka yuko mpaka leo. Kama aliweza kumshawishi Adam na Eva, maana yake haya mazingira hata sisi tunaweza kukutana naye. Na sio sisi tu. Nikakupa Mfano, Yesu mwenyewe alikutana naye kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8. Tunamuona huyo nyoka yuko na Yesu hatua kwa hatua. Inasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kama nipendavyo, basi wewe ukisujudu mbele yangu yatakuwa ya kwako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Kwamba yule nyoka anaanzana na nani? Na Yesu. Sasa nini Biblia inataka kutuonyesha hapa? Kumbe yule nyoka aliyemdanganya Hawa bado anafanya kazi mpaka sasa. Jiulize, kama aliweza kwenda kwa Yesu, afu anapiga story hapo hivi, mimi na wewe ni nani? Hivi umeshafikiria hili? Yaani Ibilisi anaenda kwa Yesu. Afu kilichonishangaza hapa kwenye kumpandisha, anasema akamchukua akampandisha. Unajua Ibilisi hana adabu. Amempandisha nani? Muulize, mwangalie mwenzako usoni, mwambie sasa wewe ni nani? Akamwonyesha Yesu miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Afu anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa yote hii, kwa sababu iko mikononi mwangu nami nampa yoyote nitakaye. Si ndivyo alivyofanya kwa Eva? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya. Anamwambia Eva, Mungu amesema msile matunda ya miti. Akasema hapana. Eva, Hawa anamwambia matunda ya miti tunaweza kula, lakini Mungu amesema mti ambao uko katikati ya bustani tusifanyaje? Tusile wala tusiguse. Kwa nini? Kwa sababu siku tukila amesema tutafanyaje? Tutakufa. Shetani akamwambia utakufa. Mungu anajua mkila mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Ndivyo alivyofanya kwa Eva. Kamwonyesha, kauondoa ule ubaya wa Mungu aliosema, akamwonyesha uzuri kwamba huu mti sio mbaya, Mungu anajua siku mkila mtakuwa kama yeye. Sasa kama Hawa alishindwa, tunaona Yesu anafanyaje? Anashinda. Nikasema tumuombe Mungu, omba Mungu akufunulie uone juu ya mti huo katika maisha yako na si shetani. Yaani wakati tunamtumikia Mungu wapendwa, tuone juu ya mti huo na sio nani? Shetani. Kwa sababu tunaona kwenye Injili ya Luka Yesu akumkemea shetani. Kwani alimkemea? Akumkemea shetani. Lakini Yesu alihakikisha afanye kile shetani anataka afanye. Alihakikisha shetani amtoe nje ya kusudi la Mungu. Alihakikisha shetani amtoe nje ya mapenzi ya Mungu. Ndicho Yesu akukemea shetani kabisa. Walizungumza mpaka mwisho. Na Biblia hapo mwisho inasema shetani akamwacha Yesu kwa muda. Si kwamba aliachana naye moja kwa moja, alimwacha kwa muda. Lakini akupambana na shetani. Sasa ukiangalia Ukristo wetu leo, kwa kweli sio vibaya, lakini tumeelekeza nguvu kubwa kupambana na nani? Na shetani, wakati mikate yake tunakula. Halo? Shetani shindwa, uniwezi. Akikwambia sasa mama nanikula kidogo huu mkate usife kwa njaa. Asante baba, unakula. Afu kimshashiba unamwambia shetani nakufunga. Unamfunga mikate yake unakula. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana. Nilifafanua vizuri na nitakuja kufafanua kidogo hapo mbele. Nataka niseme nini? Nikasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Ili tuwe nini wapendwa? Kwa hiyo shetani anachohangaika nacho kwenye maisha yetu ni kuhakikisha anapoteza ule utakatifu ulio ndani yetu. Kwa sababu anajua hatuwezi kutumikia kusudi la Mungu tukiwa katika hali ya dhambi. Hatuwezi. Tukiwa tumekorofishana na Mungu. Efeso sura ya kwanza aya ya 4 nilisoma pale. Inasema hivi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Nikasema utakatifu ulikuwepo kabla ya dhambi. Utakatifu ni mfumo wa Mungu kuishi katika kusudi lake. Halo? Maana yake tunapopoteza utakatifu, uwe na uhakika hata yale mema mengi ambayo Mungu aliyakusudia anagairi. Ni wapi tunaipata? Nikupe hii. Yeremia sura ya 18. Kama sikuisema siku ile, iandike nikusomee. Yeremia sura ya 18 aya ya 10. Yaani tunapopoteza hali ya utakatifu, hata yale mema ambayo Mungu alikusudia kuyatenda kwenye maisha yetu, kuyatenda kwenye ndoa zetu, Kwenye biashara, kwenye kazi, kwa watoto wetu, Mungu anagairi.